Isaiah 44 verse 2.
Isaia 44 mstari wa kwanza. Lakini sikia sasa, e Yakobo, mtumishi wangu Israeli, niliyekuchagua.
Ndio.
Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakaye kusaidia, asema hivi: Usiogope, e Yakobo, mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua.
Sijajua kama kuna mtu naongea naye hapa. Mungu akanipa, sijajua kwa nini na sijajua ni nani anayezungumzwa hapa. Wakati tukiingia kwenye historia ya huyu mtu anaitwa Yakobo, tumeangalia kwamba ameishi maisha ya kung'ang'ana mpaka akaitwa Israeli. Manake it was a process. Ametajwa hapa ya kwamba kuna mtu leo inawezekana anakuwa processed. Sasa wakati unafika ya kwamba hautaitwa tena Yakobo. Ndio maana Mungu anakuambia kwamba usiogope. Sijajua kama unanielewa, lakini naomba tu usikilize ya kwamba Mungu anasema yeye amekuumba. Anayekuambia usiogope sio mama yako mzazi, sio yule unayemwamini, no, hata sio pesa. Yakobo ameishi maisha ya laana, amezaliwa, in fact amezaliwa na laana ndani ya tumbo. Akazaliwa akiwa amebeba ile laana ya kuwa ni tapeli. Inawezekana watu hapa tumezaliwa na laana fulani ya kutokufanikiwa pengine, na laana fulani ya kutokuvuka mipaka fulani. Inawezekana ya kwamba kuna wengine tumezaliwa hata ukiona opportunity hautambui kwamba ni opportunity, utaendelea kulia. Lakini natamani nikwambie, Mungu amesema yule aliyekuumba amesema usiogope. Wakati tukiwa tumeumbwa, Mungu alituumba. Kuna watu wengi wameumbwa, lakini kuna kitu kinaitwa, manake kuna kuumbwa alafu kuna kudhihirika au manifestation. Kwa maana wakati Mungu alipokuumba hakukuumbia na laana yoyote. Alikuumba na yale mawazo uliyokuwa nayo ya kujenga gorofa. Alikuumba na yale mawazo uliyokuwa nayo ya kuoa kwa harusi. Alikuumba, yani kila maandiko yanasema kila wazo ulilonalo nimeliweka ndani yako. Ndio maana alipumzia pumzi zake. Manake Mungu kwanza ni roho. Inakuwaje anapumua? Ulishaona taswira yake? Manake Mungu mwenyewe aliingia. Everything you have is God himself in you. Mungu amesema usiogope. Kwa nini usiogope? Haijalishi. Unajua kinachofanya sio kwamba watu, sio kwamba hamuelewi neno usiogope, lakini nataka tu tuingie hapa ya kwamba kuna watu kweli tunaelewa kuna kutokuogopa, lakini ukiangalia hii kitu inakuwa ni kubwa kuliko kuogopa. Akiangalia kwetu, mimi nawezaje kujenga nyumba ya bati sauzi wa kwanza ingali babu yangu hajaoa na mimi nimerithishi jina lake? How comes nitaendesha kwanza gari ingali babu wa babu wa babu na mimi nimerithishi jina lake hajawahi kuendesha hata baiskeli? How comes? Yani unapiga kweli, Yesu amesema, Mungu amesema nisiogope, lakini nikiangalia mimi nitakuwaje wa kwanza? Mungu amezungumza kuhusu Yakobo, amezungumza kuhusu sio Yakobo kama unavyoona, amezungumza kuhusu however much, haijalishi ni mambo mangapi yapo nyuma, haijalishi, yeye amekuumba, anakufahamu. Inawezekana wa baba mke wako akawa ana hela nyingi kuliko wewe na bado mkaishi kwa amani. Maana Yesu amesema usiogope, maana yake yuko katikati pale. Inawezekana mume wako akakusikiliza na mkatengeneza ndoa nzuri au nyumba nzuri. Inawezekana uwezo wako unapoishia ile tu ukaeka hofu pembeni, hapo ndipo Mungu anapoingilia na kukufanikisha. Hofu ni kitu ambacho ni kibaya sana, ambako ni mmojawapo mlango wa kuzimu. Haki yako inapotezwa kupitia hofu. Dhuluma hutengenezwa kupitia hofu. Hata ndoa kwa asilimia kubwa, fuatilia, zinavunjika kupitia hofu. Huduma zetu wakati mwingine zinavunjika kupitia hofu. Hofu itakufanya uishi maisha unayotaka wewe, maana ujasiri ukikuvaa uhitaji kukuombea pepo likaondoka, maana hofu inafunga uwepo wa Mungu ndani yako. Yaani hata uombe ukiwa na hofu kuna vitu utavikosa. Mungu anasema usiogope. Maana kwa nini? Amekuumba, anajua uwezo wako, anajua, maandiko yanasema kwamba anajua kuketi kwako na kuanguka kwako. Nikwambie, yule anayekutia hofu ajui kuketi kwako na kuanguka kwako. Amekuona pengine ukiwa hata umemaliza sekondari. Inawezekana alikuona umezaliwa, inawezekana kwa kujua sana alikuona ukiwa umekuja kupanga tu, alafu asikwambie neno likaingia ndani mwako. Sikiliza lile la Mungu aliyekujua kabla ujawa kuwa mwanadamu. Haijalishi kuna vitu huwa vinakuwepo vinakutengenezea mazingira, haijalishi kuna vitu vinakutengeneza, achana navyo, usiviruhusu vikaingilia maisha yako, usiviruhusu vikaingilia ile huduma iliyoko ndani yako, usiruhusu vitu fulani kukutengeneza wewe.
Acha neno la Bwana likutengeneze. Acha neno la Bwana litengeneze ndoa yako. Acha neno la Bwana litengeneze kazi yako. Ukiona kazi yako haieleweki, enda kwa Bwana muulize. Achana na watu watakushauri nini, hawakujui. Anajua uwezo wako wewe mpendwa. Asikutishie mtu yeyote, asikudanganye mtu yeyote, maana yeye anakufahamu. Aje mchawi, aje baba yao, aje shetani mwenyewe, mwambie kabisa haunijui. Pita hivi, mimi sio kama hivi. Ondoa hofu. Kuanzia leo, ondoa hofu. Utaombea watu idadi ambao usiojua wewe.